Ebenezer, Ebenezer, what a wonder you are. I love you so much, Ebenezer. Ebenezer, what a wonder you are. Ebenezer, Ebenezer, what a wonder you are. I love you so much, Ebenezer.
You who was on our side, the enemy who swallowed us alive. But Lord, you've held our hand. You've held our right hand. You've been on my side. We say thank you. We worship you. We declare greatness. We confess your greatness. We confess your goodness, oh God. Oh, la padina dosa kamakina gabaya. Yakopo toka pakata. Oh, kapalia boda mazika. Makula bolia padeta.
Anointing, let come the power to break yokes, to change destinies, to do great miraculous works. We thank you, worship, and pray none will be offended, none be disappointed. Speak to us, we shall hear your voice. Have your way, Holy Spirit of God, in this service. We thank you, we magnify your name, King of glory. You are able, Holy Lamb of God, we love you. Thank you, Master. We worship you, deserve. You are worth of all the glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. And God is able. I want to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Na kwa umefika wewe ni shujaa, pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa. Umeenda mbali, hautazuilika. Amen. Ningependa tupigie wanakwaya makofi. Asante, Bwana wabariki. Ni wa kimataifa hawa. Alafu tafute mahali pazuri uketi, usikae kama kondoo ambaye hana mchungaji. Kama kuna kiti kiko mbele, kikalie na ujasiri mwingi, ukiwa unajua hicho kiti ni chako, si cha mwingine. Bwana akubariki. Oh Jesus. I am your rock. I am your rock to the day you come. Jesus.
Jesus, I am your own.
Amen. Ningependa tuanze mahali Ephesians chapter 6 verse 10 ali tulisoma, inasema, finally brethren, be strong in the Lord and the power of his mighty. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa maana kupigana kwetu sisi si kwa damu wala na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Ningependa nisome Matthew chapter 16 verse 16 to 19. And Simon Peter answered and said, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Verse 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Barjona, kwa kuwa mwili na damu havijakufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mimi nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. 19, nami nitawapa na kupa wewe funguo za ufalme wa mbingu, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Bwana na abariki kusoma kwa neno lake. Tulikuwa tukiongelea kuhusu rising high above all the nations of the earth, na tukajua kwamba ni Bwana mwenyewe ndiye anainua watu, na kuna ile mikakati pia anaweza akatumia njia yoyote, lakini pia kuna principles ambazo ametupea. Na ningependa leo tuangalie mojawapo, nikakwambia kama utainuliwa na Bwana, kuna mambo kadhaa utahitaji kujua na uyashike na utendeshe kazi kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Mara nyingi tukimwomba Bwana anatuma neno na lile neno linaleta mwangaza kwa maisha yetu. Jinsi umeangaziwa inaashiria ama inadetermine mahali umbali unaweza ukaona. Kama mwangaza wako uko kidogo, unaweza ukaona hapa. Wale ambao wana drive wakati mwingine unaweka full light ili uone mbali, ili uende na speed.
Moso kama uko kwa busy highway ambayo iko na nini, lakini kama unaona hapa karibu, utaenda na mwendo kasi wa karibu, sababu unaweza ukaenda speed ukasababisha ajali. Lakini kama unaweza ona mbali, unaweza ukaenda mwendo kasi, na pia mbali unaweza ukaona, ndio unaweza ukafikia, na neno la Bwana linaleta mwangaza. Kwa hivyo maandiko inaanza kusema kwamba we wrestle not against flesh and blood. Kupambana kwetu si kwa mwili na damu, bali ni kwa falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili. Na kwa hivyo kama mpendwa ambaye anaenda mbali ama uko na hatima na uifikie, utahitaji kujua kupambana. Naongelea waging spiritual warfare ama kupigana vita za kiroho. Kwa maana kama mtu hatajua kupigana vita za kiroho, utazuilika na hizi malango ambayo inaitwa ya kuzimu. Yesu mwenyewe amekuja amemuuliza Petro, ameuliza wote swali yote, hawa watu nyinyi mna interact na wanasema mimi ni nani? Kwa sababu ukitaka kujua jinsi watu wanasema kukuhusu, ulizia wengine njia moja. Na kwa hivyo Yesu alipouliza ile swali likawa rahisi sana, sababu ni jibu ambayo umesikia watu wakisema, wanaipeana kwa urahisi. Sorry. Wakamwambia wengine wanasema wewe ni John Yohana, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Yeremia, na wengine wanasema mmojawapo wa manabii. Lakini swali ya pili ikawa imeenda kiwango, akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Na sasa ikiulizwa hivyo, kila mtu akawa ni kama anajibu. Lakini Petro akatokea akamwambia, wewe you are the Christ, wewe ni Kristo. Na alipojibu akamwambia, mwili na damu hazitakufunulia. Sasa tuangalie ile basi yetu imeanza kuleta maana. Nasema hatupigani kwa mwili na damu. Na hapa anamwambia mwili na damu haziwezi kufunulia haya, lakini baba yangu aliye mbinguni ndiye amekufunulia. Na kwa hivyo anamwambia hivi kwamba mwili na damu ziko limited, fikra za mwanadamu ziko limited, uwezo wa mwanadamu uko limited. Anamwambia kile ambacho unaweza ukafanya ni flesh iko limited. Bwana asifiwe sana. Anamwambia fikra na uwezo, talent ziko limited, lakini Mungu aliye mbinguni anaweza akakufunulia jambo ambalo liko beyond, ukiwa kwa mwili na wewe liko juu zaidi ya kile mwili na damu kinaweza kikafanya. Na kwa hivyo anamwambia sababu ya hayo, katika huu msingi, juu ya huu mwamba, kwa huu msingi wa kufunuliwa na Bwana nitajenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatafaulu kinyume na yeye. Kwa hivyo kanisa la Bwana linafaa lijengeke kwa msingi wa ufunuo wa Kristo ni nani? Na kijengeka kwa msingi wa Kristo ni nani, malango ya kuzimu hayatafaulu hata yakija jinsi gani. Haya, hizi force, hizi falme na mamlaka zikija, hazitaweza kusimama, zitaanguka. Haya malango, nilikwambia malango ni gates. Na Mungu anamwambia Koreshi kwamba wewe ni mfalme, na si mfalme mdhaifu, wewe ni mfalme hodari, sababu ameondoa ufalme ambao ulikuwa umetawala ulimwengu wote, ulikuwa unaitwa wa Nebukadneza. Nikwambia ufalme sio president, ni mfalme. Mfalme anaingizwa, achaguliwi, kwa hivyo hawezi akaondolewa na kura, anazaliwa. Kwa hivyo ilikuwa ni falme ya ni familia ya kifalme. Huyo akitoka mtoto wake anatawala, Belshaza. Na sasa wakati wa Belshaza ndio ameondoka. Na kwa hivyo hajaondoka kwa sababu ako na uwezo, Bwana mwenyewe amemwezesha. Wajua ku overthrow the kingdom si rahisi. Kama unataka kujua, angalia utawala wetu wa Afrika, angalia Uganda, hiyo area tu hapo. Hiyo ni president, sio kingship, lakini kuondoka haijakuwa rahisi. Na kwa hivyo hiyo inakuonyesha ufalme wenye ambao hauna democracy at all. Kuondoka pale inagharimu Bwana. Na kwa hivyo wakati imeondoka, Mungu anamwambia tazama, wewe ni you are my anointed, wewe ni masihi wangu, na nitakushika mkono wangu wako wa kuume, the right hand of power. Hiyo inaashiria mamlaka. Na anamwambia kuna malango huzuia watu, na kwa hivyo nitakushika mkono, yanaweza yakakuzuia ukiwa mfalme.
Nitakushika mkono ili ufike kwa hatima yako, ili ufanyike kile ambacho nilikuumba ufanyike. Utahitaji kushikwa mkono na Bwana. Lakini kuna kitu anasema hivi, maandiko inaanza kusema hivi, finally brethren, be strong, ukuwe hodari. Kama Bwana atatembea na wewe, kama Bwana atakushika mkono, anakuhitaji uwe hodari. Uwe hodari katika neno, ufahamu Bwana ambaye amenena ni mwaminifu. Uwe hodari katika imani, uwe hodari katika kutoa, uwe hodari katika kuomba, uwe hodari katika ushirika. Na kwa hivyo huyo ambaye ni mfalme anaambiwa kuna gates ambazo husimama mbele ya watu. Na kisha maandiko inaendelea kusema hivi, Zaburi, lift up your hands all gates. Na anaambiwa ukishinda gates, wajua ni kwa nini hii maandiko inasema vaa silaha zote za Mungu ili uweze kupigana na siku ya uovu? Ni kwa maana hakuna mtu ambaye, sikia, shetani hana resources za kutosha za kupiga kila mtu, anapiga wale ambao wanaenda mahali. Hana haja ya kuzuia mtu ambaye haendi mahali, lakini kama unaenda mahali atasimama pale kama gate, atasimama pale kukuzuia. Lakini wewe Bwana akushike mkono, anasema hata yale malango ya shaba, gates of brass. Acha nikwambie, wewe wafikiri kama ingekuwa ni shaba hii ya kawaida ama mlango wa kawaida kama huu, Mungu angemwambia nitakushika mkono mfalme, si angechukua greda, si angechukua anything else avunje apite. Lakini anaongelea systems, anaongelea powers unseen, anaongelea forces of darkness ambazo haziwezi zikaangamizwa na physical weapons. Ndio anamwambia mimi nitakushika mkono. Nikwambia kuna systems zinasimama kama malango, kama gates. Kuna systems zinasimama kama milango ya milele. Nikwambia kuna zinaitwa tulisoma nawe Psalms, Zaburi. Anasema milango ya milele. Lift up. Acha nisome hiyo andiko. Lift up your hands, all gates. Aha. Acha nisome ndio twende vizuri. Chapter 24 verse 9. Anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, ili mfalme wa utukufu apite. Kuna malango inaitwa ya milele, yako pale tangu dunia iumbwe na yaambiwi yanamalizwa. Ni yainuke mfalme apite na yabaki pale. Kuna nguvu zingine usipambane nazo, utamalizana, wewe ndio utaisha. Ni wa kuziaddress upite, uachane nayo. Inaitwa malango ya milele. Sema amen.
Amen.
Si kila vita utapigana umalizane nazo. Hizo ni wewe ukishinda ukipita zinazuia wengine. Acha nikuelezee. Ile hali huko, kuna mwingine alikuwa pale. Ile level huko in life, every one of us, kila mtu ako level fulani ya life, si ni kweli? Na kuna level ingine iko mbele yako. Kuna watu wamekuwa hapo na kuna wengine wako chini yako, kuna wengine wako juu yako, lakini zile vita utashinda uinuke. Si kwa sababu zimeisha, ni wewe umezishinda ukainuka, zitambaki pale zizuie wengine. Acha nieleze vizuri. Mtoto akiwa mwaka mmoja kuna mambo hawezi akafanya, lakini akiendelea kukua utaona ameanza kufanya mambo tofauti. Si kwa sababu, ni kwa sababu amekuwa. Ile level, wale wa level yake watakuwa tu, kila level iko. Na kwa hivyo tunaambiwa haya malango ni ya milele na milele. Kwa hivyo ukipambana ujue si ni wewe umekuja ukayapata na utayaacha pale, ni kama bahari nafikiri. Na kwa hivyo ni wewe upambane upite. Ukipita kama ni mto, mto utaendelea kupitisha maji, wewe ndio umenavigate. Even in life, hayo mambo yako ambayo yanazuia watu, lakini wewe upambane, upigane, upite. Wajua bahari ya Shamu ilipopeana njia wakapita, haikuisha, ilifungikana, sababu ni malango ya milele. River Jordan baada ya kupata wakapita, malango ya milele inafungika.
Lakini itasikia the prophetic. Eliya akifika pale na manto itampea njia. Elisha akipita pale na manto itampea njia. Ndio nimekuja kuambia hata haya malango ambayo yako ni utambue yako na ujue jinsi ya kupambana nayo. Number one, kuambia synergy. Yesu anasema hivi, mimi nakupa funguo ili kile ambacho utafunga hapa duniani hata mbinguni kimefungwa. Na maandiko inasema wawili ama watatu wakikubaliana. Ukisikia wawili na watatu, hiyo inakwambia synergy ama kuunganika pamoja, ni fellowship. Kuna uwezo wa ajabu kwamba kile wamekubaliana watatendewa. Kwa hivyo hautaweza kupuuza fellowship ukijua hivyo. Utajua peke yako you can chase 1,000, tukiwa wawili 10,000 will fly, tukiwa wengi we do exploits. Amen. Kwa hivyo wakati umekuja Morning Glory, ningependa nikusihi jambo moja, mpendwa dada yangu, ndugu yangu, usikuje na ukae kana kwamba umekuja kufufila. Jua kuna malango yamewekwa ya kuzuia hiyo siku, na upambane nayo. Ukiyashinda hapa, hata kule nje utayashinda, lakini yakikushinda hapa, hata kule nje sahau kuyashinda. Ni pasa wachache watakwambia hivyo, lakini nataka nikwambie ndio usaidike. Sitaki nikuhubirie utoke hapo useme umebarikiwa na after all neno likatae kukufaidi. Kila ambacho huwezi ukashinda kwa magoti, hata kwa mtu mmoja alisema hivi, yule ambaye anapiga magoti mbele za Bwana anaweza akasimama mbele ya mtu yeyote, lakini mtu ambaye ana capacity ya kneel before God ata kneel before men. Na mimi nakuombea Bwana atakusaidia. You shall master the heart of praying, prostrating before God. Na ukianguka mbele za Bwana, mbele ya watu utasimama imara. Na hiyo ndio nzuri, sababu ile mahali Bwana amekuinua utakaa pale milele na milele. Watu wapende system, zipende zisipende, lakini kama si Bwana amekuinua ni watu, atakucontrol, atakupeleka vile anataka. Lakini naomba Bwana mwenyewe atakuinua. Haya malango atakushika mkono kama huyu Koreshi, ili ukiyafikia yanakupea njia. Haleluya. So tunaambiwa baada ya pale, acha niongelee kitu kingine. Utajua kabla hujaanza safari yako, ama kuanzia leo nataka ujue mambo manne, level, 4 levels for today. Number 1, kuna gates ambazo zinazuia watu, na ukasema si hizi gates hapa ni spiritual gates, lakini ahadi ya Mungu ama mapenzi ya Bwana ni kwamba no gates of hell shall, malango ya kuzimu hayatafaulu. Number 1, huyu ni Yesu Kristo. Ana confirm Genesis chapter 22 kwamba your offspring ama your seed shall possess the gates of their enemies. Hizo ni uwezo, ni utawala. Gates inaashiria authority, kwamba they shall control the enemy. Your portion is to control the enemy from their gates. Number 3, ujue kuna malango inaitwa malango ya milele. Hata hizo gates zikukuruhusu ukiingia, bado utaendelea kupambana mpaka ufike kilele, kwa maana kuna hiyo malango inaitwa milango ya milele ambayo pia inazuia opportunity. Ni kweli ile entry umeingia, lakini inahakikisha utaenda level nyingine. Hey, Haman, Esther hapo kwa ikulu, lakini bado anataka kumuua na Wayahudi wengine. Nisimama pale kama gates, kama mlango wa milele. Lakini watu wakiungana na kuomba Wayahudi, prayer of unity inaondoa malango ya milele. Acha nikuonyeshe jambo. Ukijua hivyo, wakati tunaomba pray and fast, you shall take that advantage. Ama hata hiyo morning pia uta take that advantage na utaona Mungu akitenda mambo makubwa. So baada ya malango ya milele ambayo yanazuia promotion iko karibu kuja. Acha niongelee hapa sababu ndiye anaingia in my spirit. Promotion, maandiko inasema wakati Mordekai alifichua njama, hakuna kitu ilitendwa badala ya yeye kupewa promotion, ama ni ndiye alipewa promotion. Why? Sababu ndiye mlango wa milele umesimama pale, umezuia promotion ya wengine. The same thing ndio inafanyika kwa wapendwa. Nafasi inatokea yako ya kuinuliwa, lakini kuna gate inasimama pale.
Kuna pepo, kuna watu, kuna system inakuzuia. Lakini kutoka leo kila malango ya milele yakapeane njia kwa maisha yako.
Amen.
Akapewa promotion mpaka wakati wapendwa waliinuka kuomba, ndio hiyo iliondoka. Sikia, malango mengine utayaondoa kupitia maombi. Haleluya. Kwa hivyo malango yanazuia watu kufika hatima yao, na wengine wasipotambua wanazuia maisha yao yote. Lakini shukuru Bwana umejua. Kila siku ukija unapambana geti na kupea njia, unapambana na milango inakupea njia, na unamurisha madirisha pia yafunguke. Acha niongelee dirisha. Maandiko Apostle Paul anasema great and effective doors is open for us. Mlango mkubwa na mzuri umefunguka, lakini there are many adversaries. Kuna maadui pia wanazuia watu. Au wote hawasikuzuia kwa maisha yako, unapambana nao, unaondoa mamlakani. Sema amen.
Amen.
Alafu maandiko inasema hivi, acha nikuonyeshe njia nyingine ya baraka ambayo itakufanya Bwana uone kuinuliwa. Maandiko inasema kwamba kuna dirisha za mbinguni ambazo Bwana hufungua na anamimina baraka. Na anasema ili msababisha asifungue yale madirisha. Malachi chapter 3 verse 10 anasema bring ye all the time, leta fungu la kumi kamilifu, zaka na sadaka. Na anasema ukifanya hivyo mjaribu uone kama hatafungua madirisha ya mbinguni. Na akifungua anasema kuna mambo itatendeka. Number 1, I will pour out blessing, nitamimina baraka ukose mahali pa kuziweka. Number 1 ndio. Number 2 anasema I will rebuke the devourer, yule ambaye mharibifu nitamkemea. Ni vizuri Bwana wakati amekemea mharibifu, kwa maana hata karibia balaa. Na akimkemea anasema ili asiharibu uzao wa nini? Kizungu inasema that will not destroy. Acha nisome kabisa. Aha. Anasema, and I will rebuke the devourer for your sake, that he shall not destroy the fruit of your ground. Number 3 hiyo. He will rebuke the devourer. Number 2. Number 3, that he will not destroy the fruit of your ground, ili hataharibu uzao wa nchi yako. Neither shall your vine cast fruit before its time, wala mzabibu wako hautatoa matunda kabla ya wakati. Mambo number 4 hiyo. Number 5, all nations shall call you blessed. Mataifa yote yatakuita mbarikiwa. Number 6, you shall be a delightful nation, kwamba utakuwa wa kupendeza sana. You shall be a delight, you shall be delightsome. Utakuwa wa kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Wakati dirisha zako zimefunguka, unaonyeshwa kwamba dirisha ikifunguka, hiyo ndio kidogo, ndio the least. Zile baraka utawekea, utakosa mahali pa kuziweka. Na unaambiwa dirisha zikifunguka zenyewe, hata mataifa yote yatatambua dirisha zako zimefunguka, watakuita mbarikiwa. Naomba kwamba Bwana atakusaidia. Madirisha yako pia yatakaa wazi ili neno lake litimie kwa maisha yako. Anakubariki to confirm his covenant, ili athibitishe agano lake. Na sasa nikuonyeshe jambo. Mara nyingi kumetokea walimu wengi ambao wanasema kwamba hiyo fungu la kumi ni la kale, ni la kale. Lakini acha nikuonyeshe Hebrews chapter 7 verse 8, maandiko inasema kwamba ikitolewa huku wanadamu wanachukua, lakini yule ambaye anaishi milele anaipokea kule mbinguni. Huyo ni Kristo Yesu. Na akipokea, madirisha yako yanakaa wazi. Kila mara ukileta umwambie Bwana, kulingana na neno lako ni Malachi 3:10 and 11, ache itimie kwa maisha yangu. Na kisha unamwambia na huko mbinguni Bwana uipokee kulingana na Hebrews chapter 7 verse 8. Ukitoa na ufunuo utaona baraka za ajabu. Usifanye anything religiously. Fanya ukiwa na ufahamu na uone baraka za Bwana. Amen.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba neema ya ajabu, hata nikiingia mwezi wa 11 pasiwe na malango Bwana ambayo yatazuia maisha yangu, ambayo yatazuia hatima yangu, ambayo yatanizuia.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba neema ingia mwezi
Ninatangaza upenyo Kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya jamii yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya chochote ambacho kinaitanishwa nami, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Glory to God. Naomba Bwana atatuwezesha, utapigana mpaka upenye, utazuilika na lolote kwa jina la Yesu Kristo. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana siku ya leo. Nafurahia tunamalizia mwezi. Glory to God. Na tunaingia November in style. Nasema tunaingia November in style kwa sababu leo, usiku wa leo, huwezi ukaingia November ukiwa kwa kitanda. Sema amen. Utakuwa hapo, utangazie Novemba, uitabirie mambo mazuri, uitabirie kile ambacho italeta, na italeta kulingana na kile ambacho utaiombea. Namaanisha tuko na kesha leo ambayo huwezi ukakosa, sababu Novemba yako Novemba na Disemba lazima isikie neno la Bwana, na utaitabiria kabla injaanza, ili ikianza ijue mkondo ambao itachukua. Sema amen.
Amen.
Hata mimi nitakuwa hapo, lazima nitabirie. Yaani naomba basi, kuna mambo lazima yabadilike, hauwezi ukamalizia mwaka jinsi ulivyo. Kama uko na Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana ukabariki kila mmoja wetu na ukapanue mapato yetu Bwana, pasiwe ambaye atakuwa masikini, pasiwe ambaye atapungukiwa, na kutukuza na kuheshimu kila malango ya kuzimu. Every gate, every door, we are them to give way today. In the mighty name of Jesus, I pray, open doors, the blessing of the Lord. Let the windows of heaven open up and pour out blessing to each one of us. None will be poor, none will be weakling. I pray for strength. I pray for financial empowerment upon the life of each one of us. I declare bread of our business today. None of our contract, none of our clients shall be diverted. We summon them, Lord, to come to the right premises. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tolee Bwana, naye Bwana akubariki na akutende wema. Amen. Kuna mkaisawa pia hapa leo saa 7 watoto wanakuja wanafundishwa pia kutumia vyombo. Hakikisha mtoto wako umempea nafasi na Bwana atatubariki. Amen. Kesha shawishi mtu mmoja, mkumbushe, na wewe pia upatikane na mapema. Kila mtu ndiye anajua mahali anaenda na unataka kwenda na spidi gani. Unaweza ukafika hiyo miezi miwili inaweza ikafanya tofauti, ukasema huu mwaka ulikuwa mwaka wangu. Na naomba ikafanyike hivyo. Na upande wa kwako maombi yako itachangia sana. Kwa hivyo njoo ujiombee vile unataka, naye Bwana najua atakutana nao. Tusimame kwa miguu yetu. Asante. Kila mmoja ambaye amekuheshimu, naomba akaheshimike siku ya leo, ukamheshimishe mbele ya wakuu Bwana. Naomba malaika wa ulinzi ambao linda nyumba akatulinde tutoka jinsi ametuleta tukiingia. For surely
goodness and mercy shall follow me all the days of my life,
and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may our Lord Jesus Christ
the grace of and the love of God
and the fellowship of the Holy Spirit
be with us now and forevermore. Amen.